BMG pamoja daima.
Sisi wasomi tulioko hapa tunaohitimu leo tusijiulize kwamba Tanzania inapaswa kutufanyia nini, bali tujiulize tunapaswa kuifanyia nini Tanzania. Ndugu zangu wahitimu, tukijiuliza Tanzania inapaswa kutufanyia nini, maana yake tunajipanga kulaumu serikali, tunajipanga kulaumu chuo chetu kilichotupa taaluma hizo na hata vyuo vikuu vingine vyote Tanzania kwamba havijatutayarisha kwa muda wote huo kwenda kukabiliana na changamoto ambazo ziko nje huko. Tunapaswa kujipanga na kujipa majukumu mengi kadri inavyowezekana ya kukuza uchumi wetu na Tanzania popote ambapo tutaenda, kama ni kaskazini, kama ni magharibi, kama ni mashariki, kama ni kusini. Hakika tukifanya hivyo tutakutana na baraka nyingi ziko nje huko, zikiwemo baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu za madini kila kona ya nchi, baraka za maziwa na maji ambayo yana uvuvi mkubwa katika nchi yetu. Ipo ardhi yenye rutuba, ipo mifugo pamoja na ufugaji kwa ujumla na mambo mengine kede kede yapo huko kwa ajili ya sisi kuwekeza elimu tuliyoyapata na kuweza kufanya maboresho ya jamii zetu. Vyote hivyo vinasubiri ujuzi, vinasubiri ujuzi pamoja na weledi wenu kuviendeleza na kuvifanya vifae zaidi kwa manufaa ya kizazi hiki kilichopo na vizazi vijavyo. Ndugu wahitimu, mkitoka hapa na mawazo ya kuwa matajiri kwa njia ya wizi, udanganyifu, unyonyaji, ufisadi na rushwa, mtakuta mtumbua majipu asiyejali na asiyevumilia tabia hizo na matendo hayo ya kishetani, na huyo si mwingine ni jembe letu Magufuli oye! Hivyo basi tunawaasa muende mkawe mabalozi wema, msiende kulala, msiende kukaa vijiweni, msiende kuwa wavivu, msiende kuwa watu wa kupiga majungu, msiende kuwa watu wa kubeti na kushinda kwenye vyumba vya kubeti, msiende kuwa wezi na mambo yanayofanana na hayo. Mkifanya hivyo, hatutasita kabisa kabisa kwa dhati kuwaita wasomi wapumbavu na wasaliti wa taifa lao na jamii yao. Binafsi situmaini kama tutafika huko, hatutaitana majina hayo, kwa sababu najua tutakwenda kuchapa kazi na zipo nyingi. Niseme tu mkuu wa chuo hapa wa Tanzania, tumekuwa na tafsiri ya ajira na tafsiri ya kazi ya tofauti sana. Tunahitaji kubadilisha mindset. Kazi zipo nyingi huko nje. Ndugu zangu, ni heri kuishi na wasiosoma uelevu kwa idadi yoyote ile kuliko kuishi na msomi mpumbavu mmoja. Kwa elimu tuliyoipata, tunapaswa kwenda kutengeneza ajira zetu, ajira zetu wenyewe na kuajiri idadi kadhaa ya Watanzania wenzetu ambao hawana taaluma hizo. Nanyi mnaoendelea na masomo yenu, tumieni vyema muda, lakini zaidi zaidi tumieni vyema mikopo mnayopewa na serikali yetu tukufu.
Na kuweni raia wema kwa serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu mgeni rasmi, baraza linawaasa vile vile wahitimu wetu wa leo wakawe mfano bora, wakatumie maarifa waliyoyapata kwa ajili ya kulijenga taifa letu na kuifanya dunia itabasamu zaidi kwa utumishi wao utakaotukuka. Wakajenge taifa la watu waadilifu na wenye hofu ya Mungu. Tunahitaji wasomi wanaojiamini, wanaochukia uzembe na udhaifu. Tunahitaji pia wasomi ambao mikono yao na akili zao viko tayari kuifanya Tanzania iweze kutimiza azma zake za kimaendeleo, hali mikono hiyo na akili zao ikiwa safi na huru kwa mambo yanayochafua safari yetu ya kimaendeleo, ikiwemo rushwa, kukosa uaminifu na uzembe katika kutekeleza majukumu yao. Tunahitaji wasomi ambao mikono na akili yao viko tayari kutumika kwa ajili ya watu wengine, na wakumbuke na kuelewa kwamba wasipoyafanya haya kama wasomi watakuwa ni wanyonyaji. Hivyo tunasisitiza, ndugu zangu wahitimu, mwende mkawe chumvi duniani, mkawe wasikivu na wachapakazi, myajue mafanikio yenu yanayotokana na juhudi zenu, yanayotokana na kujituma kwenu, ili mnapofurahia matunda yake, furaha yenu iwe ya kweli inayodumu. Na hivi wajenge tena katika nidhamu, upendo na uzalendo kwa taifa, majiundo ambayo hayana mwisho mpaka pale mtakapokamilisha safari yenu duniani. Ndugu mgeni rasmi, tunaendelea kuasa vile vile wahitimu wetu kukumbuka daima kuwa elimu walioipata haina mwisho. Katika kukumbuka hilo tu ndipo wataiona elimu hii ni jibu la ndoto la maisha yao na matatizo ambayo yako mbele yao, baadhi yakiwa ni matatizo ya kijamii. Hivyo ndugu zangu wahitimu, elimu yenu ikaisaidie jamii kutatua matatizo yake ambayo ni ya kwenu pia. Kama hamtakuwa na uwezo wa kubadili elimu yenu kuwa suluhu ya migogoro na changamoto za maisha, basi mlichokifanya hapa kitakuwa bure. Lakini sisi tunaamini kwamba mmeiva, mko tayari kwa mapambano na mnakwenda kukabiliana na yote yaliyo mbele yenu, na kilicho mbele yenu tunaamini ni ushindi. Mwisho, mgeni rasmi, baraza la chuo linawatakia wahitimu hawa utayari wa kuendelea kujifunza mambo mapya ambayo daima yanafunuka mbele yetu, yawe ni yale ya kimaendeleo, lakini vile vile changamoto mpya. Maana kumaliza leo sio kumaliza mambo yote. Kumbe ubunifu wenu, uadilifu wenu, hali ya kukwepa vishawishi vya kutafuta umaarufu bila kuvifanyia kazi na starehe ambazo hazina uhalali, mvione kwamba ni pingamizi kwa elimu nzuri mliyoipata na matumaini ya dunia kwenu. Njaa yenu ya mafanikio iwatume katika kuwatumikia wanyonge, kuchapa kazi bila kujibakiza kwa uaminifu na haki. Na mashindano yoyote yatakayotokea maishani mwenu muyakabili bila woga, lakini mkielewa tunda mnalolitafuta iwe ni ushirikiano na mafanikio ya wote katika jamii. Dunia inawahitaji, dunia inawasubiri na dunia inawategemea. Kumbe mkawe raia wema wa dunia ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, akibariki chuo chetu cha SAUT. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Ndugu mgeni rasmi, jumuiya hii inaamini kuwa mtu asiyesoma historia ni mtumwa wa tamaduni za nje, yaani hana utamaduni wake wa asili. Idara ya historia inajiandaa kufanya utafiti wa historia ya kanda ya Ziwa kabla ya ukoloni, wakati wa ukoloni na baada ya ukoloni.
Pia tunao mkakati wa kuhamasisha zaidi wanafunzi kusoma zaidi taaluma ya jiografia na wataalamu wa jiografia kuipembua zaidi jiografia ya nchi yetu kwa kuanza na jiografia ya ukanda wa Ziwa Victoria, yaani jiografia ya wilaya yetu, mkoa wetu na hatimaye taifa zima. Idara ya jiografia ya hapa SAUT imeweka mikakati ya kuandika kitabu cha jiografia ya kanda ya Ziwa na hatimaye nchi nzima. Na upande wa taaluma za isimu na fasihi za lugha, hususan zile za Kiswahili, lugha za asili na Kiingereza, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Tanzania kupitia idara zake za lugha, tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa za kuzikuza lugha hizi na kuzithamini. Niongeapo leo hii katika hafla hii, ndugu mgeni rasmi, tutatia saini na ya mkataba wa makubaliano ya kiushirikiano baina ya chuo hiki na Chuo Kikuu cha KwaZulu Natal cha Afrika Kusini juu ya kuzifanyia tafiti maarifa ya kisayansi asili yaliyo katika amali mbalimbali za jamii, lugha za Tanzania na Afrika kwa ujumla, ili kuweza kufafanua na kuyapatia maarifa haya kipaumbele katika maisha yetu. Jukumu hili linakabidhiwa idara ya lugha kwa usimamizi ili kuweza kufanikisha utekelezaji wake. Ndugu mgeni rasmi, SAUT tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa ahadi ya kutukarabatia barabara za ndani hapa chuoni kwa kiwango cha lami. Barabara hizi zitaonyesha taswira mpya ya SAUT, lakini vile vile zitaboresha maendeleo kwa kasi kubwa kwa wakazi wa Luchelele na Nyahingi. Ndugu mgeni rasmi, wanajumuiya ya SAUT tunaomba kukufikishia ombi letu la kuweka taa za barabarani hasa katika barabara itokayo Nyegezi kwenda Luchelele. Usiku kuingia huwa kuna giza la kutisha, na wanajumuiya yetu hasa wanafunzi na walimu huzitumia barabara hizi kila wakati waendapo na watokapo madarasani wakielekea makwao wakati wa giza. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kuishukuru familia ya Mzee Mark Bomani kwa kutoa maktaba yake ya sheria kwa shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino. Tutamkumbuka Mzee Bomani kama Mtanzania wa kwanza kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Atajulikana siku zote kama wakili mbobezi katika masuala ya sheria za hapa nchini na sheria za kimataifa. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.